Kocha wa Manchester United Erik ten Hag amekiri kipigo cha mabao 4-0 walichokipata Manchester United dhidi ya Crystal Palace usiku wa jana kilikuwa cha fedheha kubwa, lakini anaamini bado ndiye meneja sahihi wa kuipeleka mbele klabu hiyo. Mabao ya Crystal Palace yaliwekwa wavuni na Tyrick Mitchell pamoja naye Michael Olise aliyefunga mabao mawili, huku Jean Philippe Mateta akikamilisha kalamu ya mabao 4-0. Matokeo hayo sasa yanaiacha United katika nafasi ya 8 ya EPL wakiwa na alama 54 sawa na Chelsea katika michezo 35 waliocheza mpaka hivi sasa, lakini wakiwa na mchezo mmoja wa kiporo. Kupoteza kwa mchezo kunaifanya United kufikisha michezo 13 iliyopoteza msimu huu kwa mara ya kwanza katika historia. Manchester United wamepoteza michezo 13 kwenye msimu mmoja wa mashindano ya EPL, lakini pia ikiweka rekodi kwa msimu kuruhusu wavu wake kuguswa mara 81 katika mashindano yote msimu huu, ikiwa ni idadi yao kubwa zaidi katika historia ya timu hiyo. Lakini Ten Hag anaamini bado ni mtu sahihi wa kuifikisha timu hiyo katika nchi ya ahadi. Mimi ni Uswege Mwaka.